Haleluya. Neema iwe kwako, grace to you, ndugu zangu, my brothers and my sisters in Jesus, watoto wangu wa kiroho, kiume na wa kike, mahali popote ulipo. Kwa majina naitwa Nabii Joshua Musa Meizon. My name is Prophet JMusa Meizon, na nikukaribishe katika siku hii ambapo tuko sehemu ya 4 ya kipindi chetu cha Mahali pa Siri, episode 4 of our segment The Secret Place. Amen. Kwa hiyo nikiwa hapa kama ilivyo kawaida yetu, Mungu amenipa neno kwa ajili yako siku ya leo, na bila kupoteza muda nataka nikusomee kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 2 kuanzia mstari ule wa 3 juu ya habari moja ambayo ndiyo inanipa ule ujumbe au yale mafunuo ambayo nataka uyapate siku ya leo. Nitasoma. Biblia inasema hivi, Marko wa 2 kuanzia mstari wa 3. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuweko huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Haleluya! Ninaamini kabisa habari hii si ngeni kwako wewe unayenisikiliza, hasa kwa wewe ambaye umeokoka, unamwamini Yesu Kristo. Ni habari ya watu wanne ambao walikuwa na ndugu yao aliyepooza. Yesu akiwa anahudumia makutano, amezungukwa na watu wengi, wakashindwa kumkaribia ili wampeleke mtu wao apokee uponyaji. Lakini kwa sababu wanaamini, kwa sababu wana uhakika, kwa sababu hawajatia shaka, wanajua uhakika wa nguvu za Yesu Kristo wa Nazareth, wakasema tutatumia njia hii, tutabomoa paa la nyumba, dari la nyumba, na tutamshusha mgonjwa wetu pale. Hawakuziona gharama, walijua hii ndio mwisho wa gharama zao za kumuuguza ndugu yao. Leo nataka nikuambie kitu kimoja, umuhimu wa watu wanaokuzunguka, the importance of the circle that is around you, the people around you are very important. Watu wanaokuzunguka ni wa muhimu sana. Kumbuka kwamba, remember, Jesus did not see the faith of the paralyzed man. Yesu si kwamba aliona imani ya aliyepooza. No. He saw the faith of his friends. Aliona imani ya rafiki zake. Kupona kwa huyu mtu aliyepooza kulitokana na kuwa na rafiki wenye imani. Yes. Muujiza wake ulimfikia kwa sababu alikuwa na rafiki wenye imani sahihi. Ndugu yangu ulipo hapo na kwa unaponiangalia sasa, kuwa makini nani anakuzunguka. Kuwa makini una kampani ya aina gani. Biblia inasema tusifungiwe nira na wasioamini. Wakristo wengi wamefanya hili kosa wakisema haijalishi nina marafiki wa aina gani, haijalishi ninakaa sana na watu wa aina gani, mimi nitabaki nuru. Yawezekana ikawa kweli kwako, Lakini Biblia inatuonyesha wazi uponyaji wa mtu aliyepooza ulitokana na rafiki zake wanne waliokuwa na imani, ambao hawakumkatia tamaa, ambao walichukua hatua ya ziada. Inawezekana nao walikuwa na shida nyingi ambazo walitamani Yesu awafanyie. Biblia haituonyeshi, lakini yamkini nao walikuwa na ndugu zao wengine wanaoumwa. Lakini siku ile walisema tutambeba rafiki yetu. Na nisikiliza hapo ulipo, yawezekana una karama nzuri ndani yako. Yawezekana Mungu amekupa nguvu ya kuleta mabadiliko kwenye familia yako. Yawezekana una uwezo wa kuleta mabadiliko hata kwenye taifa letu, lakini kinachokuzuia ni marafiki zako, ni watu wako wa karibu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Leo nitakuwa na mfano wa mtu mmoja ambaye sababu ya kuja duniani na kuondoka kwake ilitegemea watu waliomzunguka. Muongelee mtu mwingine, amuongelea Yesu Kristo. Nikiwa kijana mdogo, na niseme tu nikiwa teenager, kijana wa umri wa miaka 10 na kitu, nilikuwa moja ya filamu nilizokuwa nazipenda, my all time favorite film was The Passion of Christ. Ilikuwa ni movie inaitwa The Passion of Christ. Naiona hapo tutakuwekea, kuhusu mateso ya Yesu. I love that movie. Nilipenda sana. Lakini nilipenda mahali ambapo anaonyesha jinsi wanafunzi wa Yesu walivyomkimbia Yesu siku ile anayokamatwa, jinsi walivyokuwa wanaingia mitini. Nafikiri hiyo clip tunaweza tukapata namna ya kuonyesha hapo. Sikiliza. Tunamjua mtu mmoja anaitwa Petro. Alimwambia Yesu, niko tayari kwenda mahali popote utapokwenda, hata kifo nipo tayari kufa kwa ajili yako. Watu wengi wameishia kumlaumu na kumsema Petro kwamba mbona siku ile Yesu anayokamatwa alimsaliti akakimbia. Lakini nataka nikukumbushe, kabla ya kumsaliti, ile ndo siku ambayo huyo huyo alitoa upanga akamkata mmoja wa wanajeshi sikio. Aliyaweka maisha yake hatarini kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo alitaka afanye kile ambacho aliahidi, lakini njia aliyotaka kufanya ndio ilikuwa ina shida. Kwa hiyo Yesu pia alichagua watu sahihi wa kumzunguka. Alimjua Petro kwamba hata kama ni kweli alisema utanisaliti, lakini alifahamu kwamba huyu ndio mtu ambaye ana uwezo wa kutoa upanga akanipigania. Usidanganywe na mafundisho yanayosema Petro alikuwa coward, alikuwa muoga tu. No. Kumbuka, pamoja na uoga alikuwa nao, ndio, lakini uoga wake ulikuwa unatokana na kukosekana kwa Roho Mtakatifu ndani yake, sio asili yake toka alivyozaliwa. Huyu ni mtu aliyekuwa anafanya kazi baharini kwenye vilindi vya maji hadi usiku, mawimbi makali yanapuliza, akitafuta riziki. Kwa si mtu aliyekuwa ni muoga kwa maana ya waoga kama waoga wengine, no, ila alikuwa anakosa ujasiri wa ziada ambao unatokana na kuwa na Roho Mtakatifu ndani. Ndio maana alipogundua kumlinda Yesu hakutategemea uwezo wao wa kutumia mapanga, akakimbia, akasema na mimi nitakufa kizembe, nitakufa. Kwa Petro hakuwa muoga kama unavyodhani. Kwa Yesu alijua anazungukwa na watu wa aina gani, lakini katika wanaomzunguka pia aligundua kwamba ili aende msalabani atahitaji msaliti. Kwa hiyo akasema lazima nilete mtu mwingine ambaye atanizunguka, atafanikisha kusudi la Mungu kutokana na roho yake kuwa corrupted. Ndio tunamwona Yuda. Kwa aliyetaka kumpigania Yesu alikuwa katikati ya watu wanaomzunguka, na aliyemuua Yesu kwa kumsaliti kwenye watu waliomzunguka. Your circle, your friends, your partners, your close people, even your family members. Hawa ndio watu unatakiwa uwe makini.
Kuna sababu kwa nini Yesu Kristo aliona katika watu 72 akachagua 12 tu wamzunguke, 12 tu wawe karibu naye, na katika hao 12 akachagua watatu ndio wawe karibu zaidi, Yohana, Yakobo na Petro. Hawa ndio walikuwa karibu kuzidi wale 12. Kwa nini unaruhusu kila mtu awe karibu? Maombi mengine unaomba kama Mkristo baada ya kujeruhiwa moyo na watu fulani, kosa ni kwamba ulianza kwa kuwasogeza karibu wakati ilibidi waweke mbali, ilibidi wape umbali fulani. Kuwa makini na wanao kuzunguka. Be careful. Adui namba moja wa mtu anapatikana katika nyumba yake. Adui hatari ni yule anayejua unalala wapi, anajua unapenda kula nini, anajua ratiba yako ya siku. Baba yangu wa kiroho Nabii Uebert Angel, the prophet to this dispensation, the major prophet, the emeritus, the man I look up to. Aliwahi kusema kitu kimoja, akasema kila unayemuita rafiki yako best friend ni adui ambaye bado hajajidhihirisha. Siku mtakapopishana kauli, mtakapovurugana, ndipo utakapojua, ndipo utakapojua. Kwa nini nimesema hivi? Ogopa kuwa na best friends wengi. Kila unapokuwa na best friends, marafiki wa karibu wengi, jua una uwezekano mkubwa wa kuwa na maadui wa hatari wengi, kwa sababu hawa rafiki wa karibu wengi wanajua nini wakifanya kitakuumiza zaidi, nini wakikifanya kitakuuliza zaidi, nini wakifanya kitakukatisha tamaa zaidi, nini wakifanya kitapoteza tumaini kwako. Kuwa macho. Wake up. Wake up. Amen. Kwa hiyo tumefika mwisho, fika mwisho kabisa wa siku ya nyingine tena, sehemu ya 4 ya kipindi chetu cha Mahali pa Siri, The Secret Place. Nikutamkie baraka. Asante kwa kufuatilia kipindi hichi. Usikose kufuatilia sehemu ya 5 kutoka hapa hapa mahali petu pa siri, episode 5, Jumamosi ijayo saa 9. Mungu akubariki. Neno nililoliachilia hapa leo likakujenge, likakupe mwangaza, likakutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mpaka Jumamosi ijayo, this is Prophet Joshua Musa Meizon. God bless you. Bye bye. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Thank you, my Father. Asante Baba yangu. My friends, my brothers, my sisters, my sons and my daughters. Rafiki zangu, ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, pamoja na wanangu wa kiroho. Today, as you have heard the word I have delivered. Leo kama ulivyosikia neno nililoliachilia hapa, I want you to understand one thing. Nataka uelewe jambo moja. Power is absolute. Nguvu ni kitu thabiti. You cannot doubt power. Huwezi ukatilia mashaka palipo na nguvu.
The name of Jesus, jina la Yesu, is not a combination of letters. Sio muunganiko wa herufi. It is the power of God. Ni nguvu ya Mungu. From wherever you are, mahali popote ulipo, I want you to confess and decree and declare. Nataka ukiri na kutamka haya maneno nitayotamka. Because by doing so, kwa sababu kwa kufanya hivyo, power is going to change hands. Nguvu itaenda kuambukizwa kutoka hapa kuja kwako. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. There is power to change your life. Kuna nguvu ya kubadilisha maisha yako. Tap this power today. Jiunganishe na nguvu leo. Speak after me. Sema kwa kunifuata. Oh Lord Jesus, e Bwana Yesu, I have been living a life, nimekuwa nikiishi maisha, surrounding myself with people I'm not sure of, nikijizungushia marafiki na watu ambao sina uhakika nao. Today I have heard your spirit. Leo nimemsikia roho wako concerning the circle of people around me, kuhusiana na watu watakaonizunguka. Father, even as your prophet has spoken, Baba, kama alivyo nabii wako amesema, I speak enlightenment, ninatamka kutiwa nuru, so that I detect and I notice all those who are not for me, ili niwatambue na kuwafahamu wale wote ambao si wangu. Just as Jesus, he could detect who will betray him and who will fight for him. Kama vile Yesu alivyogundua atakayempigania na atakayemsaliti. Give me the power, Lord. Nipe nguvu Bwana. Empower me, Lord, by your spirit. Nitie nguvu kwa roho wako. As I am filled with your spirit, ninavyojazwa na roho wako, I am filled with wisdom, ninajazwa na maarifa yako. I'm filled with Sophia, ninajazwa na maarifa yako ya kisofia, busara zako, to discern, to see and to differentiate, kutambua, kuona na kutofautisha. I confess and I decree and declare, ninakiri na kutamka, from today, kuanzia leo, I shall be conscious of every snare of the devil. Nitakuwa na ufahamu juu ya kila mtego wa shetani that comes in a form of a friend, ambao unakuja kwa mwonekano wa rafiki, comes in a form of a relative or family member, unakuja kwa mwonekano wa ndugu au familia yangu, comes in a form of a best friend, unakuja kwa mwonekano wa rafiki wa karibu. In Jesus' mighty name, katika jina la Yesu Kristo. This is the year, huu ndio mwaka of divine business, wa biashara ya kimungu. The book of Proverbs 23:23, kitabu cha Mithali 23:23 says, do not sell the truth. Kinasema usiuze kweli. I speak in alignment to this scripture. Ninatamka sambamba na mstari huu. The truth is I am a success. Ukweli ni kwamba mimi ni mwenye mafanikio. I will not sell it. Sitauza huo ukweli. The truth is I am a child of God. Ukweli ni kwamba mimi ni mwana wa Mungu. I will not sell it. Sitauza ukweli. The truth is I am a conqueror. Ukweli ni kwamba mimi ni mtawala. And I will not sell it. Na sitauza huo ukweli. The truth is I am healed. Ukweli ni kwamba nimeponywa. And I will not sell that truth. Na sitauza ukweli. The truth is I will be a success. Ukweli ni kwamba nitafanikiwa. And I will not sell the truth. Sitauza huo ukweli. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. I believe it. Ninaamini. I believe it. Ninaamini. I claim this truth. Ninaushika ukweli to be mine. Uwe wangu. Because spiritual things, kwa sababu mambo ya rohoni are not taught. Hayafundishwi tu, but they are caught. Lakini yanakamatwa by force. I catch this truth. Ninaushika ukweli. I catch this truth. Ninaushika ukweli. In Jesus' mighty name. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Asante Yesu. Amen. If you have prayed as I was, kama umeomba kama nilivyokuwa naomba, you are a different being. Wewe ni kiumbe mpya. Not because you've prayed along with me, sio kwa sababu umeomba sambamba na mimi, but because there is power that has changed hands, lakini kwa sababu kuna nguvu ambayo tumebadilishana hivi sasa. You are equipped, una kila silaha for any battle that will come your way, kwa vita yoyote ambayo itakuja mbele yako. Go and win, nenda ukashinde in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Amen.